Karibuni tena katika Tujifunze Gitaa kwa Kiswahili. Ni mimi Emmanuel Mtui. Leo tunaenda kujifunza maumbo matano, mishiko mitano tu ambayo ipo kwenye gitaa. Na ukijua hiyo mishiko mitano itakusaidia mambo mengi sana. Mojawapo ikiwa kupiga kodi yoyote ile mahali popote kwenye gitaa bila kuwaza sana. Mfano hapo, mfano hapo, mfano hapo, mfano hapo. Tunamalizia. Sio? Sasa mfumo huu unaitwa CAGED, ambao ni CAGED, na tumezitoa katika herufi zetu za muziki. Tulisema kwenye muziki tuna A mpaka G, kwa hiyo tunatoa CAGED, C A G D, C A G E D, CAGED. Hizo sio kodi. Nataka tuziangalie katika mtazamo wa mishiko. Hiyo ni mishiko, hiyo ni majina ya mishiko. Kwa hiyo kuna mshiko unaitwa C, kuna mshiko unaitwa A, kuna mshiko unaitwa G, na kuna mshiko unaitwa E, na kuna mshiko unaitwa D. Sasa twende haraka haraka, chap chap. Tumeanza na C. C kila mtu anaijua, sio? Kwa hiyo mshiko wa kwanza sio code C, ni mshiko C ambao unaangukia wapi? Kwenye C pale pale. Nadhani kila mtu anajua kushika C, lakini kwa watu ambao hawajui, unashika kidole chako cha tatu inakuwa nyuzi ya tano, fret ya tatu. Kidole chako cha pili kinakuwa nyuzi ya nne, fret ya pili, na kidole chako cha kwanza hichi kinakuwa nyuzi ya pili, fret ya kwanza. Na unapiga nyuzi kuanzia ya tano, ambayo tulisema tunahesabu nyuzi kutokea chini. Hii ni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa hiyo nyuzi ya tano ni hii hapa. Unapiga mtindo wote. Hapa ni finger picking au unaweza kustrum. Umeona? Yeah, kwa hiyo hiyo ni ya kwanza C. Kutoka kwenye C tunaenda kwenye A. Mshiko wa A tunaujua, nani anajua kushika A major? A major inashikwa namna hii. Kidole hichi kinashika nyuzi ya tatu, nyuzi ya no, kinashika nyuzi ya nne, nyuzi ya tatu na nyuzi ya pili kwenye fret ya ngapi? Kwenye fret ya pili. Mnaona? Au wengine wanapenda kushika hivi. Wanapenda kushika hivi. Tuko wote sawa? Ehe. Lakini lengo ni kwamba tunataka kujua mshiko. Huu ni mshiko unaitwa A. Mshiko unaitwa A. Sio code A. Hiyo ni code A ndio, lakini mshiko ni A. Sasa unapiga kuanzia nyuzi ya tano ambayo iko wazi. Kwa hiyo nyuzi hii tulisema inaitwa A. Kwa hiyo tukiangalia hapa mwanzoni ni A. Alafu unashika na nyuzi hizo nyingine ambazo tumezibana na kidole hichi. Kwa hiyo jumla inakuwa inalia hivyo. Kwa hiyo ni A. Huo ni mshiko wa A. Tukitoka C A tuenda kwenye G. Nani anajua kushika G? Kila mtu anajua kushika G, si ndio hivyo? G inashikwa namna hii. Tukote sawa? G inashikwa namna hii. Wengine wanaongezea kidole cha mwisho hapa pia, ili upige kodi yote nzima. Sasa hii tumesema tukumbuke ni mshiko, sio kodi. Tuwaze kama mshiko. Huu ni mshiko ambao unaitwa G, ambao kidole chako cha tatu kinakuwa kwenye fret ya tatu nyuzi ya sita, kidole chako cha pili kinakuwa fret ya pili nyuzi ya tano, na kidole chako cha nne wanaita pinki kinakuwa nyuzi ya kwanza fret ya tatu. Bam, faster. Hapo tumepata mshiko wa nini? Mshiko wa G. Tukitoka hapo tunaenda katika mshiko wa E. E, sio? E mshiko wake unashikwa hivi. Huu ni jina la mshiko. Hii ni kodi E, lakini pia ni jina la mshiko. Kodi hiyo inashikwa namna hii. Nadhani wote mnaweza mkaona. Kwa hiyo kidole changu cha pili kimeshika nyuzi namba 5 fret ya pili. Kidole changu cha tatu kimeshika nyuzi ya 4 fret ya pili, na kidole changu cha kwanza kimeshika nyuzi ya tatu fret ya kwanza. Na unapiga kutoka nyuzi ya sita juu. Huo ni mshiko wa E. Huo ni mshiko wa nini? Huo ni mshiko wa E. Sasa tunaenda kwenye mshiko wa mwisho ambao ni mshiko wa D, kwa sababu tumesema ni CAGED, C A G E D. Tunaenda mshiko wa mwisho ambao ni D. Tumeshazoea watu wanashika mshiko D namna hii, si ndio hivyo? Napiga kuanzia nyuzi ya 4. Hii ni D. Huu ni mshiko wa D. Sasa je, tuangalie unashikwaje. Kuna wengine wanaushika namna hii.
Umeona? Ni angalia comfortability ya kwako iko wapi. Kila mshiko wake, mshiko huu una faida yake na mshiko huu una faida yake. Tutakuja kujua kwa nini. Lakini inategemea na comfortability yako. Sasa nyuzi ya nne unaipiga wazi. Unaona tetemeka pale, nyuzi ya nne unaipiga wazi. Halafu unakuja unashika nyuzi ya pili, nyuzi ya tatu fret ya pili. Unakuja unashika nyuzi ya kwanza fret ya pili, na unakuja unashika nyuzi ya pili fret ya tatu hapo. Bam. Tumepata mishiko yetu. Kwa hiyo ni jumla ya mishiko mitano. Mishiko sio kodi, mishiko mitano. Na kwa sababu gitaa ni chombo cha mziki ambacho kipo katika ufunguo C, kinaitwa C instrument. Kwa maana yake kodi zote ambazo unaanza nazo mwanzoni hapa zinakuwa ni nini? Zina majina yake. Kwa hiyo tunarudia tena mishiko, tuna mshiko wa C, tuna mshiko wa A, tuna mshiko wa G, tuna mshiko wa E na tuna mshiko wa nini? Wa D. Dada, sasa nataka ufanyie mazoezi hiyo mishiko, ikae kichwani, uishike vizuri. Halafu kipindi kingine ambacho kitakuwa ni chap kifupi kama hichi, tutakuwa tunaweza kufanya nini? Kuhamisha mishiko hiyo. Mfano kama ni C, tukitoka C tukisema tupeleke mbele kidogo iwe the D, tunashika namna hii. Umeona mshiko wa C? Huu bado ni mshiko wa C, si ndio hivyo? Tukitoka katika mshiko wa C, tunaenda katika mshiko wa nini? Wa A. A tulisema tunaishika hivi. Lakini tukipeleka mbele kidogo tukasema ba tufanye nini? Tupige B, tutashika hivi. Tukote sawa? Kidole hichi kinasaidia tu hapa. Kwa hiyo hii inaweza ikatembea sehemu yoyote ile. Tukote sawa? Aya, tukienda kwenye mshiko wa nini? Tutakuja kujifunza hiyo kwa undani zaidi na mishiko mingine yote ambayo imebaki. Kwa hiyo utakuwa unaweza kupiga kodi yote, mishiko hiyo inajirudia kila mahali. Hapa nimetumia mshiko wa C, hapa nimetumia mshiko wa A, hapa nimetumia mshiko wa G, hapa nimetumia mshiko wa nini? Wa E. Tutakuja kumalizia na mshiko wa D. Hizi zote ni C. Unarudia tena mshiko wa C. Unapiga C. C ziko ngapi? Tumepiga C ya kwanza na nyingine zote ambazo ilikuwa C ya kwanza mpaka nyingine ambazo ziko huku. Bam, usikose kipindi kingine. Karibu.